Karibu Tuzo Online.
Ya kucheza, lakini tunaona msaada ambao alikuwa anampa Shomari Kapombe na tunaona namna ambavyo Shomari Kapombe leo alikuwa kwenye kiwango bora. Shomari Kapombe anaitwa kwenye timu ya Taifa Stars si kwa bahati mbaya, ni kutokana na kiwango ambacho amekuwa nacho kwa hivi karibuni, na unaweza kusema msimu huu ameboresha pakubwa sana na kile ambacho alikuwa nacho msimu uliopita. Msimu uliopita ilifika wakati watu wakawa wanazungumza kwamba tayari umri wake wa Shomari Kapombe umeenda na ni wakati wa Simba kufanya maamuzi ya kuachana naye na kuleta mchezaji mwingine, lakini hadi hivi sasa ukimtaja namba 2 bora kwenye ligi yetu hivi sasa huwezi kumwacha Shomari Kapombe. Wanataja wachezaji kama kina Jean Charles Ahoua, mimi napenda kumuita Headmaster, amehusika kwenye magoli 9 hadi hivi sasa, MVP wa Ivory Coast unamtaja. Lakini kuna wachezaji ambao wamekuwa na muda mrefu kwenye ligi yetu, lakini hadi hivi sasa yeye amethibitisha kwamba yeye ni mchezaji wa aina ya gani, kwa maana Jean Charles Ahoua. Kina Steven Desse Mukwala, wachezaji ambao walikuwa wazungumza, lakini hivi sasa wamekuwa wakifanya kitu kizuri ambacho kimewafunga wengi midomo. Kwa hiyo kwangu mimi pongezi muendee Fadlu Davids namna ambavyo amekuwa akiitengeneza timu yake mbali na pressure ambayo anaipitia kwenye kuyatafuta matokeo, kuhakikisha anamfikia mpinzani wake ambaye juzi ametoka kupoteza mbele ya Azam FC. Kitendo cha yeye leo kushinda na kwenda kwenye nafasi ya kuongoza ligi. Kwa hiyo kwangu mimi nimpongeze kwanza kocha namna ambavyo amekuwa na imani ya kuamini wachezaji na kuwapa nafasi ya kufanya kile ambacho wanapaswa kukifanya kama wachezaji.
Leo mfumo wa kocha ambao ameutumia umeuelezea, lakini pia tunamuona dakika 90 leo Mohamed Hussein yuko nje na Nouma leo ameanza na dakika 90 kwa mara ya kwanza. Performance yake lakini pia mchango wake aliuonyesha. Wewe unazungumzia?
Amekuwa na kiwango kizuri sana kwa sababu movement ambazo alikuwa anazifanya zote zilikuwa na hatari kwenye timu ya mpinzani, lakini utawapongeza namna pia KMC ambavyo walikubali kuwa timu ya pili mbele ya Simba na kujikuta mara nyingi wao wanapaswa kuondosha yale mashambulizi ambayo walikuwa wanakuja mara nyingi kwa upande wao, na si kuwa kama timu ya kwanza ambavyo imezoeleka. Unajua KMC ni moja kati ya timu ambayo ina sifa ya kiuchezaji, yani huwa haibadiliki sana kwenye ile falsafa ambayo anaitumia kwa maana ya kucheza mpira. Amekuwa na hiyo tabia ya kucheza na mpira bila kujali mpinzani ambaye anakutana naye, lakini nidhamu ambayo alikuwa nayo kwenye mechi ya leo inawezekana imesababisha hata magoli yakawa ni 4. Inawezekana angekuwa magoli mengi zaidi haya, lakini nidhamu ambayo aliingia nayo kwenye mchezo wa leo tofauti na ile ambayo aliingia nayo dhidi ya Young Africans pale Chamazi. Kwa sababu muda mwingi kocha wao amekuwa na hiyo tabia ya kutaka kupishana na timu yoyote ambayo anakutana nayo bila kujali aina ya wachezaji na performance ambayo wanayo timu pinzani, lakini amekuwa akiamini wachezaji wake na kuwapa kile ambacho anakihitaji kwa maana ya kuchezea mpira. Lakini kwenye mechi ya leo hakuwa na huo uthubutu. Kwa hiyo wachezaji wengi wa Simba hivi sasa wanajiimarisha na kuonyesha kwamba ni wachezaji ambao walikuwa wanakosekana kwa kipindi kirefu kwa upande wa Simba. Ukiwataja mastriker ambao walikuwepo msimu uliopita, msimu unaisha, wapo kina Jobe, kina Fred Michael Koublan. Mchango wao kwenye timu haukuwa na faida kubwa sana kwa kuisaidia timu kuweza kuhakikisha inarudi na mataji, lakini hadi hivi sasa unaweza kusema kwamba Simba wako sehemu salama, kwa sababu wakati wanauanza msimu uliopita na Robertinho hadi hivi sasa walikuwa wamepoteza mbele ya Young Africans, lakini akiwa sare nyingi akiwa amezipata, lakini hadi hivi sasa sare moja, amepoteza mechi moja, kitu ambacho kwa makocha ambao wamepita kwa hivi karibuni wameshindwa kukifanya. Benchikha amepita hapo, lakini hakuwa na mwendelezo ambao tuliona kwamba anaweza kuibadilisha timu kutoka kwenye sifa ya kile ambacho ilikuwa nacho msimu uliopita na kuja kwenye sifa za timu ambayo inapaswa kulingana na daraja ama na jina ambalo inalo, inapaswa kutoa ushindani mkubwa kwenye ligi pamoja na mashindano ambayo anashiriki. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Simba hadi hivi sasa utawapongeza aina ya usajili ambao wameufanya, lakini pia hata kocha ambaye wanaye ni moja kati ya makocha ambao wanaonyesha kwamba wao ni professional kwenye eneo la ufundishaji. Yes.
Okay, sawa. Kwa upande wa KMC unadhani na ni mechi ambayo wameruhusu kwa msimu huu mabao mengi mno. Na Simba mara ya mwisho wamekutana waliruhusu mabao machache, lakini pia kuna game ambao msimu juzi walitoa 2-2. Leo wameruhusu mabao mengi sana. Upande gani walizidiwa haswa upande KMC?
Kabla tujawalaumu wapi ambapo walizidiwa, lazima tumpongeze mpinzani wake Simba. Nadhani idadi kubwa ya viungo kama ambavyo nimesema ambao alianza nao ilimfanya muda mwingi sana KMC awe kama timu ya pili.
Ndio maana unaona kipindi cha kwanza Simba amecheza mpira, lakini baada ya hapo unaona kocha alijua wapi ambapo anakosea, hususan kwenye eneo la kujilinda kuanzia kwenye midfield, lakini pia hata kwenye center back. Walikuwa wana nidhamu ambayo wanapaswa kuwachunga wachezaji ambao wana uwezo wao wa kufikiri ni mkubwa mbali na wao. Wanafanya substitution kipindi tu cha kwanza kabla akijaisha dakika 28 wanafanya substitution. Manake aligundua kwamba wapi ambapo anazidiwa na akaweza kuongeza nguvu. Kipindi cha pili kinaanza akafanya substitution ambazo dakika ambazo zilikuwa zinaenda uliona kabisa tayari wanaanza kurudi kwenye ile fitness level ambayo ulikuwa unatamani kuiona kutoka kwa KMC na kuwafanya Simba sasa wahisi kwamba mpinzani ambaye wanakutana naye pia si mpinzani ambaye angekubali kuwa nyuma muda wote. Lakini baada ya Simba sasa tena kufanya rotation, anaingia Mzamiru ambaye alikwenda kuituliza timu pale kwenye eneo la midfield, kwa sababu baada ya hapo Simba ni kama kipindi cha pili walichoka sana kutokana na nguvu kubwa ambayo wametumia kipindi cha kwanza. Lakini ukumbuke wachezaji wengi ambao wameanza kipindi cha kwanza wana sifa za kufanana. Unapomtaja Fabrice Ngoma ni mbadala wa Deborah Fernandez Mavambo. Unapomtaja Jean Charles Ahoua ni mbadala wa Ali Aweso. Lakini anaingia mtu kama Mzamiru Yassin anatoka Deborah, unaona utulivu ambao amekwenda kuongeza na kuanza kunusa zile hatari ambazo kipindi cha pili KMC walikuwa wanaonyesha kwamba tunaweza kufanya kitu ambacho kinaweza kuwafikirisha kwamba sisi pia tuna wachezaji bora. Kwa watu wengi walionyesha kwamba wamekasirishwa na kitendo cha Jean Baleke kuondoka, lakini kwa msimu huu Simba ukiangalia mastraika ambayo imewaleta, una shaka na anayeanza. Nimemsahau Valentino Mashaka ana goli zake 2 kwenye ligi, lakini kuna striker ambaye hadi hivi sasa sijui ana goli ngapi kwenye ligi na anacheza timu kubwa. Valentino Mashaka hadi hivi sasa akijiuliza namna ambavyo anaweza kupenya kwenye ngome ama imani ya Fadlu Davids kuhakikisha anaanza, anajiuliza mara mbili mbili, lakini anakosa majibu kutokana na nafasi hao ambao wanapewa na kile ambacho anakiofa. Kwa kwangu mimi nadhani hadi hivi sasa kwa wachezaji wengi sana wa Simba ambao wamesajiliwa dirisha kubwa wameonyesha imani ya kwamba kwa nini Simba ilipaswa kutusajili. Wameonyesha kwamba tulikuwa tunahitajika kwenye hii timu na tunafanya hiki ambacho tunaweza kukifanya kutokana kwamba tumekuja kufanya kazi kwenye klabu ya Simba. Yes.
Bana, MVP wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua mpaka sasa mechi 10 kahusika kwenye magoli 9, kwa maana ya kwamba kafunga goli 5, assist 4. Atafika mbali?
Atafika mbali vibaya mno. Atafika mbali kwa sababu amekuwa na mwendelezo wa hiki anachokifanya. Najua shida si kuanza, shida utamaliza ulichokianzisha. Ndio kitu pekee ambacho Jean Charles Ahoua anawapa somo ma MVP ambao walikuwepo kwenye ligi na waliopita. Wakati anaingia si moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanazungumza sana, na imekuwa kawaida mchezaji ambaye anaingia hapewi matarajio makubwa, baadaye huwa anaibuka kama mshindi kwenye kuthibitisha kila alichonacho. Unataja kina Pacome Zouzoua ambao hadi hivi sasa kitendo cha yeye kuanza kwenye kikosi cha Young Africans mfululizo imekuwa ni ngumu sana, kwa sababu akitazama kuna wachezaji kama kina Pacome, kina Maxim pia wote wanahitaji kucheza, na hadi hivi sasa bado hajasaini mkataba. Maana yake ameangalia kwamba nafasi yake ya kucheza na mle alionao, maslahi yake binafsi, inawezekana dirisha dogo akafanya maamuzi. Kwa Jean Charles Ahoua nadhani kikubwa endelee na hiki alichonacho ili kufika msimu kuisha ama kutamatika atajwe kama MVP wa ligi kuu ya NBC Premier League, kwa sababu namuona ni moja kati ya wachezaji ambao wana huo uthubutu wa kufanya hicho kitu ambacho wengi wanatamani ukiona kutoka kwake. Mwendelezo alionao, si kila mchezaji anaweza kufanya hivyo, na uthubutu ambao amekuwa nao kwamba si mbulifu sana, umkuti maeneo mengi sana ya uwanja kama kina Chasambi, kina Deborah wanatembea maeneo mengi ya uwanja, kina Maxim pia Nzengeli, lakini yeye niletee mpira nitafanya kile ambacho napaswa kukifanya kama mchezaji. Anajua wakati gani wa kujiposition kwenye maeneo ambayo mpira unaweza ukamkuta, anajua wakati gani inapaswa kuwa kwenye maeneo gani. Uzuri wa Jean Charles Ahoua akiwa uwanjani si mchezaji ambaye anaongea sana, lakini anaongea kwa vitendo, kwa kutekeleza majukumu ambayo wengine wanayashinda kuyafanya. Yes, assist hizo ambazo anazo, magoli alionayo jumla goli 9, amehusika kuisaidia timu, si kazi ndogo. Kwa sababu kwanza ni mgeni, ni mchezaji ambaye yuko mara ya kwanza akiwa kwenye klabu ya Simba, lakini na ligi yetu kwa ujumla. Amecheza mechi za mkoani hivi sasa ni 3 kama si 2, lakini namna ambavyo amekuwa na uthubutu wa kuthibitisha daraja na uwezo alionao, Ni kitu pekee ambacho tutampongeza.
Nikushukuru sana.
Asante.